Asante. Tumekuja kama ofisi ya CDF, tumewaletea forms mjaze ili watoto waende shule. Hatuchukui muda, baada ya kujaza fomu tarehe 10 iwe imerudishwa kwa ofisi ya chief hapo, na ikirudishwa hapo, chief anabeba hizo forms analeta Sirisia. Kama ni ya Sirisia wanapeleka kwa ofisi ya chief, kama hapa Bisunu kwa ofisi ya chief, kama ni Malakisi huko Horo wanapeleka ofisi ya chief. Tumechange ili form isipotee. Unakuta watu wako kwa list, unakuta hana check. Hiyo kitu niliona last time, na ndio lazima tufanye marekebisho kama tumeona kitu kama hiyo. Mimi nawapenda, nawawishia Happy New Year, na mchunge watoto. Pana peana tu watoto yako ati wameenda kwa shangazi, sijui wameenda kwa dada yake, sijui kwa nani. Hapana.
Yes.
Mtoto si nguo, na tunakopesha mtu. Na ndio mmeona ajali, watoto wengi hata wazee wamekufa kwa mambo ya ajali. So tuchunge watoto wetu. Unasikia hiyo? Sisi tuko na bahati kila wakati. Na ndio kusudi saa hii nilikuwa naambia engineer atumie hii fursa ya mgeni, hii njia ya elimu haraka. Leo, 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 leo. Nataka tuone mashini ziko hapa. Leo na kesho iwe imeisha. Na itafanyika. Hii njia tunataka tuone lami imeingia. Rais William Ruto amefanya kazi mingi sana.
Sana.
Lakini watu wa kuuza ujumbe, kuelezea wananchi, nyinyi wananchi ya chini ya kawaida, sisi hatuelezei nyinyi. Tuseme rais, mambo ya barabara hizi za lami ziko kila pahali. Ukienda Kwale, ukienda Busia, ukienda Turkana, ukienda Migori, ukienda North Eastern, ukienda Siaya, huko kila mahali rais amejaribu. Na haikukuanga hivyo mbeleni. Huyu amekuja na mabadiliko yake ya kujenga nchi ya Kenya ionekane. Na ndio saa hii ameweka kuanzisha hii barabara kutoka Nairobi, dual carriage, yani double, upande moja line tatu huko, ingine like line tatu kwa kuzuia mambo ya ajali. Kuanzia Nairobi mpaka Malaba. Kuanzia kule inaitwa Nakuru mpaka Kisumu, ili wapunguze mambo ya ajali, matrela hizi isifinye watu wetu. Na sisi pahati yetu wana recarpet hii barabara ya Lwakhakha, Sirisia, Chwele, Kamukuywa. Inakuwa upgraded to grade A. Ile inabeba magari mzito kama ile ya Malaba ile. Juu Lwakhakha ni international exit. So magari zote kutoka Burundi, kutoka Rwanda, kutoka Congo, kutoka Southern Sudan, kutoka Uganda, zote sasa zitakuwa zinapita hapa na mizigo. Na alafu tunataka kujenga parking lane kuanzia pale junction mpaka huko kwa hospitali, ili matrela zikilala hapa Sirisia, najua biashara ita. Nataka, nimeona, nina furaha because naona saa hii watu wanauza bidhaa. Saa zingine hii matrela ikifika Sirisia napanda kwa shamba hii, inaenda Mombasa. Kila kitu, mboga, cabbage. Saa zingine hata sisi Sirisia huwezi pata mboga. Trailer inakuja inabeba yote inapeleka. So wamama wanabaki tu na nini?
Pesa.
Pesa peke yake.
So mfanye bidii, mimi najua watu yangu mko na bidii, msichoke. Siku hilo umelala hauongei, umefariki, hiyo ndio utawachana naye. So wazee kwa vijana, kwa wamama, don't give up, fanya bidii. Unasikia? Fanya bidii. Na tunashukuru William Ruto, president wetu, ndio kusudi anahimiza. Akikuja siku hiyo hapa mtaona ile kitu atatuambia, mtaona ile kitu atatupea. Hiyo ndio kitu ambaye, na sio rahisi president kwenda tu ati ametoka Nairobi amekuja anakuja Sirisia. Kila mtu yoyote, kama wewe ni mtoto, mzee, mama wa nchi hii wa constituency ya Sirisia, saa 12 chai utakunywa huko. Tunataka aone Sirisia watu wanampenda, watu wanamtaka, na mfanye vile mlifanya wakati ya empowerment. Wamama wa Sirisia walifurahisha dunia mzima. Tulikuwa tunaona kwa TV wakifanya mikono hivi, wakifanya mikono hivi, wakifanya na wazee na vijana. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya furaha na mlivunja record katika dunia mzima. Tukienda from up, kutoka hapa tulienda kule Taita Taveta, Mombasa. Watu wanasema Sirisia. Sirisia ilifanya, Sirisia wa mama, Sirisia wazee, Sirisia vijana. Omukelele yeche mwekesha kuha tawe. Munaonyesha furaha. Hata yeye akienda anasema ah. Na ndio kusudi huyo Faruk alienda akaambia mzee president kwamba Sirisia watu wako sawa sawa. Sawa sawa. Hata Wetangula speaker alikuwa na alisituka. Kila mtu, hata Kimani Ichung'wah majority leader, walisituka wakasema, hey, Sirisia hii watu wako namna gani? So siku hiyo network ishike sawa sawa. Sawa sawa. So mimi nimekuja hapa, mmeongeleshwa na chairman na treasurer na PA na chief kwamba forms ukijaza unarudisha haraka. Na msiharibu, peleka kwa chief. Kama hujui kuandika vizuri akujazie. Iko walimu umuhimu wengi wakujazie. Ikikuja isikuwe na shida. Anataka watoto wasome. Watoto hawa ndio nguvu ya taifa. Wengine tunazeeka na wale tunawacha vijana hawa. Mimi tu ndio nitakaa miaka mingi.